Shirika la Reli Tanzania TRC na kampuni ya ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge kwa pamoja zimetekeleza ahadi ya ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa katika shule ya msingi Masanganya iliyopo wilaya Kisarawe mkoani Pwani, ikiwa ni hatua ya kuunga juhudi za mkuu wa wilaya hiyo Jokate Mwegelo za kampeni yake ya kutokomeza zero. Ahadi hii ilitolewa na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa kwa mkuu huyo mara baada ya kupokea ombi hilo la mkuu huyo wa wilaya miezi kadhaa iliyopita. Hatua hii ina lengo la mkandarasi na shirika kwa ujumla kutambua mchango wa wananchi wanaozunguka mradi wa reli ya kisasa. Hafla hiyo fupi imefanyika kwenye shule ya msingi Masanganya, kata ya Kibuta, wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani. Na kisha zoezi la uwekaji wa jiwe la msingi likafanywa na mkuu huyo wa wilaya Jokate Mwegelo. Jamila Mbaruku ni kaimu meneja uhusiano wa shirika la reli Tanzania, na hapa anatumia nafasi kuwasihi wanakisarawe kuwa walinzi namba moja wa reli hiyo inayojengwa.
Sasa hivi tuko katika ujenzi wa reli ya kisasa, lakini kuna materials ambazo zinatumika katika ujenzi huu wa reli ya kisasa. Na kama nilivyoeleza, reli hii ni mali ya Watanzania. Reli hii Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesimamia kwa ajili ya Watanzania na kwa ajili ya vizazi vya Watanzania. Kwa hiyo kutokana na hilo, nyinyi wana Kisarawe najua mna macho zaidi ya sisi ambao tuko kule baadhi maofisini. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane katika ulinzi wa miundombinu ya reli.
Mkurugenzi wa kampuni ya YAP Fuat Kamel naye akagusia baadhi ya mafanikio ya kampuni hiyo iliyoyapata.
Up to date, Yapı Merkezi had contributed to National Torch Ceremony for Kibaha, Soga Primary School Visit, Kibaha School Graduation Ceremony, Ruvu Village Visit, Fadullah Orphanage, and last but not least, today we are here with you for groundbreaking ceremony for Masanganya Primary School. Asante sana.
Mkuu wa wilaya Kisarawe Jokate Mwegelo amelishukuru shirika la reli na mkandarasi kampuni ya YAPI Merkez kwa kufanikisha kuanza kwa ujenzi wa vyumba hivyo vitatu vya madarasa.
Nadhani tulifanya ile harambee tarehe 27 mwezi wa 9, miezi miwili iliyopita. Nani angetegemea baada ya kupokea ahadi kutoka YAPI Merkez wakishirikiana na TRC, ndani ya miezi miwili tungeona majengo haya matatu yamesimama kwa jinsi yalivyosimama. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana. Tunawashukuru sana kwa mapenzi yao, kwa upendo wao na hata kwa maamuzi walioyafanya ya kushirikiana na sisi katika kutuwezesha kujenga hayo madarasa.
Mkurugenzi mtendaji wa wilaya Kisarawe Musa Gama amemshukuru Rais Magufuli kwa hatua ya ujenzi wa reli na kusema kuwa ujenzi huo umesaidia kuleta neema Kisarawe, huku katibu tawala wa wilaya hiyo Mtela Mwampamba akisema wataendelea kushirikiana na TRC.
Hiyo niwashukuru TRC, niwashukuru YAPI Merkez, nimshukuru Mheshimiwa DC wetu kwa hatua hii ambayo tumefikia. Lakini kipekee nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maamuzi yake ya kusema tujenge reli ya kisasa. Reli ya kisasa inajengwa, imeleta manufaa Kisarawe.
Tuna imani sana na shirika la reli na tunakubali na tumefurahi kupokea huu msaada ambao kwa namna moja au nyingine nyinyi ndio mmesaidia kutuunganisha, na leo hii tunaona mradi unatekelezwa, na tunaamini na yale mengine tuliyowaomba mtaweza kututekelezea kama ambavyo mmekuwa mkitupa msaada mkubwa sana katika wilaya yetu ya Kisarawe.
Deusi Kipalamba ni mwalimu ambaye anafundisha somo la hisabati kwenye shule hiyo ya Masanganya, ambaye anasema ujio wa vyumba hivyo kutasaidia kuongeza chachu ya ufaulu kwa wanafunzi.
Mimi am so very happy kutokana na hii shule ni kongwe kaamini wilaya ya Kisarawe, katika shule kongwe 4, sawa. Hii ni shule mojawapo kongwe, lakini ukituangalia mazingira yake ndio hivi. Kwa hiyo ujio au kuwepo kupata madarasa matatu tunasema ni chachu ya shule yetu kung'ara upya. Ni furaha, sio kwangu tu, hata walimu wenzangu, hilo tunalizungumzia. Yes.
Baadhi ya wanafunzi wamepongeza hatua hiyo ya shirika la reli na mkandarasi kuwajengea madarasa hayo.
Nimefurahi sana, tutasoma kwa raha, hakuna mvua kunyeshewa, Tutafurahi sana kwa wote, sio kwa peke yangu.
Najisikia vizuri sana, safi sana, tunaweza kujisomea vizuri, kuongeza bidii kwa hivi vitu tulivyoletewa.
Mtazamaji, shule hii Makanganya ilianzishwa mwaka 1945, ni miongoni mwa shule kongwe, hivyo ni moja kati ya shule yenye historia ya mji wa Kisarawe, na hivyo kukarabatiwa huku kutasaidia kutunza kumbukumbu na kuendeleza kutoa elimu kwa kizazi kijacho. Beni Mwanantala, TRC RELI TV.